Leo ni Septemba 14. Karibu katika kumbukumbu ya mtakatifu wa leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya kutukuka kwa Msalaba Mtakatifu. Katika sikukuu hii tunaadhimisha ushindi na utukufu wa msalaba. Ushindi na utukufu wa msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristu. Tunatafakari maneno yaliyoandikwa na Mtakatifu Paulo katika barua zake kwa Wakristo. Kristu hakunituma kubatiza, bali kuhubiri habari njema. Tena niihubiri bila kutegemea maarifa ya hotuba za watu, kusudi nguvu ya kifo cha Kristo msalabani isibatilishwe. Maana ujumbe kuhusu kifo cha Kristo msalabani ni jambo la kipumbavu kwa wale walio katika mkumbo wa kupotea. Lakini kwetu sisi tulio katika njia ya wokovu, ujumbe huo ni nguvu ya Mungu. Maneno hayo tunasoma katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Mimi sijajivunia kamwe chochote isipokuwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana kwa njia ya msalaba huo ulimwengu umesulubiwa kwangu, nami nimesulubiwa kwa ulimwengu. Kristu mwenyewe ametuletea amani kwa kuwafanya Wayahudi na watu wa mataifa mengine kuwa jamii moja. Basi kwa msalaba wake alizunganisha jamii hizo kuwa jamii moja na kuzipatanisha na Mwenyezi Mungu. Alijinyenyekeza na kutii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Wako watu wengi ambao ni adui wa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini sisi ni raia wa mbinguni na twatazamia kwa hamu kubwa mkombozi wetu aje kutoka mbinguni, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ataibadili miili yetu dhaifu inayokufa na kuifanya ifanane na mwili wake mtukufu kwa nguvu ile ile ambayo kwayo anaweza kuviweka vitu vyote chini ya utawala na mamlaka yake. Kwa ajili ya furaha iliyokuwa inamgojea yeye, alivumilia kifo msalabani bila kujali juu ya aibu yake, na sasa anaketi upande wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu. Unaweza kushangaa kusikia kuwa sikukuu ya utukufu na ushindi wa msalaba ni kati ya sikukuu za zamani kuadhimishwa katika kanisa. Ilianza kuadhimishwa Yerusalemu. Leo tunaona misalaba kila mahali. Haikuwa hivi nyakati zote, hata makanisani haikuwa hivi. Ni kweli kuwa Wakristo walifundisha kuwa Yesu aliwaletea watu wote wokovu kwa kifo chake msalabani, lakini kifo chake kilikuwa cha aibu sana, na msalaba ulichukuliwa zamani kwa miaka mingi kama ishara ya kuangamia na kupotea, hivyo kwamba Wakristo hawakutumia msalaba kama ishara yao. Walifanya hivyo sio kwa sababu waliona aibu kutangaza kifo cha Yesu Kristo, lakini kwa sababu watu wasio Wakristo wasingeelewa kusikia habari hii. Haiingii akilini kwa mpagani kwamba Mungu anaweza kufa msalabani. Mambo yalibadilika miaka 300 iliyopita baada ya Yesu kusulubiwa msalabani, wakati Mfalme Konstantini wa Roma alipojitangaza kuwa Mkristo. Aliwaruhusu Wakristo kuiadhimisha imani yao hadharani na kujenga makanisa. Msalaba ukawa ishara ya Kikristo na kila mahali, na kusulubiwa kama adhabu ikatangazwa katika dola ya Roma. Inasemekana kuwa mtawala wa Roma alishawishika kuwa Mkristo Kwa sababu ya tukio moja ambalo halikuwa la kawaida, siku moja kabla ya vita dhidi ya adui yake mfalme wa Roma, aliota ndoto, na katika ndoto ile aliona bango kubwa lililochorwa ishara ya msalaba, na chini ya msalaba huu paliandikwa, "Utashinda kwa nguvu ya ishara hii." Kesho yake Konstantini aliamuru ishara ya msalaba ichorwe katika bendera yake na katika ngao za askari wake. Adui zake walishindwa vibaya katika vita ile. Hata kama ingekuwa ndoto ya namna gani, Konstantini alikwisha waonea huruma Wakristo na kuguswa na imani yao, kwa kuwa mama yake Helena alikuwa tayari Mkristo na alimshawishi kwa namna moja au nyingine kujiunga na Ukristo. Mwanamke huyu ambaye kanisa linamheshimu kama mtakatifu, yaani Mtakatifu Helena, alifanya hija Palestina na kule alitembelea sehemu zile ambazo Yesu Kristo aliishi. Aliagiza kanisa kubwa lijengwe juu ya mlima Kalvari, kubwa la kutosha kuhifadhi mahali aliposulubiwa Yesu na kaburi alimozikwa katika eneo hilo. Inasemekana kuwa wakati mahali pale palipokuwa panasawazishwa kwa ajili ya kujenga kanisa, misalaba mitatu ilichimbuliwa kutoka ardhini. Mwanamke aliyekuwa mgonjwa karibu kufa aliponywa kwa namna ya ajabu alipogusa moja ya misalaba hii. Jambo hili lilichukuliwa kama ishara ya wazi kwamba msalaba huu ulikuwa ule aliofia Yesu. Tangu wakati huo msalaba huu unaitwa msalaba wa ukweli wa Yesu. Ni nyakati hizi sikukuu ya utukufu wa msalaba ilianza kuadhimishwa kote duniani. Miaka 100 baadaye jeshi la Uajemi, yani Persia, lilivamia Yerusalemu, ambapo mfalme wa Uajemi aliyekuwa mpagani aliwatesa Wakristo kwa kuwanyang'anya kile walichokichukulia kama lulu, yaani msalaba wa ukweli wa Kristo. Lakini baadaye Heraclius, mfalme Mkristo wa Roma, aliwashinda Waajemi, na kama sharti la kwanza la amani alisema ule msalaba wa ukweli urudishwe Yerusalemu. Msalaba huu urudishwe Yerusalemu na kupokelewa kwa shangwe ya ajabu na Wakristo. Mfalme mwenyewe aliubeba na kuuweka katika kanisa lile ambalo ulikuwamo mwanzoni. Inasemekana kuwa mfalme alijaribu kuubeba msalaba akiwa amevaa mavazi yake ya kifalme na kutambua kuwa hawezi kusogea hata hatua moja. Askofu aliyekuwa karibu naye alimwambia mfalme, "Mheshimiwa, ukivaa mavazi yako ya kifalme hutaweza kuubeba msalaba huu ambao Yesu aliubeba akiwa amevaa nguo zilizoloanishwa kwa damu." Akisikiliza ushauri wa askofu, mfalme alibadilishana mavazi yake ya kifalme na mwombaji mmoja na kufanikiwa kuubeba msalaba wa ukweli wa Yesu hadi pale ulipokuwa mwanzoni. Jambo hili lilitokea mwaka 630 baada ya Kristo. Watu kutoka nchi za Kikristo walitamani kuwa walau na kipande cha msalaba wa kweli wa Yesu. Ili kutimiza hamu yao hiyo, vipande vidogo vilikatwa kutoka katika msalaba huu, na vipande hivi vipo hadi leo katika makanisa mbalimbali duniani na vinaitwa mabaki ya msalaba wa kweli wa Yesu. Sehemu kubwa ya mabaki haya yanatunzwa Roma katika kanisa ambalo linaitwa Kanisa la Msalaba Mtakatifu wa Yerusalemu. Unaweza ukauliza, tunawezaje kuwa na uhakika kuwa vipande hivyo vya mti vinavyoheshimiwa katika baadhi ya makanisa ni kweli mabaki ya msalaba ambao Yesu aliufia? Jibu ni hili, ni kuwa hatuwezi kuwa na uhakika 100%, Lakini hata kama tunajua kwa uhakika kuwa kipande fulani ni sehemu ya msalaba aliyoufia Yesu, hilo siyo jambo la maana sana. Hapa swala la maana ni kuwa msalaba huu unatukumbusha daima mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, ambacho kilituletea wokovu, na ukumbusho huu utufanye kumshukuru Bwana kwa dhati kwa kuvumilia mateso yote ili kutuokoa, kuona masikitiko kwa dhambi zetu ambazo zilisababisha mateso yake, kubeba misalaba yetu ya kila siku, yaani kila teso ambalo Mungu anaruhusu litupate, kuwa na matumaini thabiti kuwa kila teso katika maisha linatuongoza katika utukufu wa Yesu mbinguni. Sikukuu ya utukufu wa msalaba ilianza kuheshimiwa sio kipande cha mti, hata kama kingekuwa na thamani kiasi gani, bali kumheshimu yule ambaye alisulubiwa juu ya mti wa msalaba, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tushike mti wa msalaba kwa heshima. Ni ishara, ni bango la Wakristo wote. Tubusu mara nyingi, tuuvae. Ni njia ya kuonesha upendo wetu kwa Yesu Kristo aliyekufa msalabani ili kutukomboa. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 14, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu. Ee Bwana Yesu Kristo uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, utuhurumie na utusamehe makosa yetu.